Yes, kupitia E-News leo katika CHECHE tuko na Dogo Janja bana, na kusema kweli watangazaji, ma DJs, wachambuzi wa masuala ya muziki, bloggers, waandishi wa magazeti wameongea sana kuhusiana na Dogo Janja na tabia yake kutoka na wanawake ambao wamemzidi umri na maumbo pia na mambo pia duniani ambao wameyaona ni mengi zaidi kuliko ya Dogo Janja.
Yeah. Dogo Janja Na maumbo pia. Bwana we. Na ukimwangalia na kimwili chake, yani haendani kabisa na hivyo vitu.
Na magurudumu ambao wamekutana nayo wanawake, Dogo Janja bado hajafikia. But anyway, ni issues ambazo hata Madini tushai kumuuliza akasema mapenzi hayachagui umri wala umbo na issues zingine kama hizo na majibu ya wasanii, but mtaani huwa pia wana mitazamo yao, right?
Wala umbo. Yeah man, na kama unavyojua E-News hatuna dogo, tumetinga mtaani na raia wanazungumza leo kwenye CHECHE.
Kutokana na wanawake anaotembea nao na umri wake haviendani kabisa. Kwanza yeye angejali kwanza kilichompa jina. Umeona, kilichompa jina ni mziki. Kwa hiyo angejali kwanza mziki wake. Umeona, akapata mafanikio.
Sema anafeli kuchukua watu wazima ambao waliomzidi umri. Kuna wenzake ambao wamelingana nao kabisa kama akina Nandy, Ruby, kina Minimize, lakini sema anafeli anachukua majitu mazima. Kwa hapo namshauri kafeli kabisa yani.
Kwa hiyo kwa staili yake ile kwanza angejali kwanza mziki wake kwanza. Umeona, kwa sababu kazi yake ni mziki. Alafu mapenzi baadaye.
Mimi kwa ushauri wangu na bora achukue nani rika lake. Sababu kwa upande wake hapo anapotea kwanza, mziki wake wenyewe unafifia sasa hivi yani.